Nimepata tukio hili la kucharazwa mapanga na mume wangu kwa ajili ya kufuatilia mali za wanandoa ambazo tuliachana kwa hiari, lakini katika kurupushano za zile mgawanyo wa mali za wanandoa ndizo zilizopeleka athari hii ya kutolewa viganja na kuathiriwa katika baadhi ya viungo. Nashukuru kwa uongozi ulionileta hapa hospitalini MOI. Pia nawashukuru na madaktari wote. Namshukuru dada Lea alonipokea na kampani yake kwa kunipokea kwa ukarimu na kulifanyia jambo langu kwa uwepesi. Sina cha kusema, uongozi wa MOI kwa jitihada zao na ufanisi wa ufanyaji kazi, sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Safari ya Fadina ilianza baada ya kupigiwa simu na watumishi kutoka Wizara ya Afya, na walieleza changamoto ambayo ilimkuta Fadina ya kukatwa mikono yake yote miwili. Kwa hiyo waliuliza kama tunaweza tukawapa hii huduma, na baada ya kuambia kwamba sisi tunaweza tukawapatia hiyo huduma, ndio safari ya kuanza kumtengenezea hivyo vifaa ilianza. Tuliweza kumtengenezea Fadina mikono yake yote miwili. Ilikuwa ni changamoto kwa sababu mara nyingi utakutana na mgonjwa ambaye amekatwa mkono mmoja, lakini yeye alipoteza mikono yake yote miwili. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa na changamoto kidogo, lakini tunashukuru kwamba hatimaye tuliweza kumpatia mikono yake yote miwili na anaweza kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwa sasa Fadina anaweza akatumia mikono yake kufanya baadhi ya vitu ikiwamo kunywa maji, kubeba kikapu kama anakwenda sokoni, kuvua nguo zake, kuvaa upya, kujisaidia kama anakwenda msalani, pamoja na vitu kadha wa kadha ataweza pia kuvifanya.
Ndugu msikilizaji, kupitia mikono hii itanisaidia hasa kwenye usafi binafsi ambayo ni kilio changu kizito. Itanisaidia shughuli ndogo ndogo zingine kuzifanya. Zitanipa uwepesi na uledi wa kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Matibabu ya MOI nimefurahisha nayo kwa sababu madaktari wao ni wakarimu. Yaani sijaona adha ya aina yoyote tangia nimeanza kuingia MOI mpaka leo hii nakabidhiwa hivi viungo. Yaani nimefurahishwa na matibabu ya MOI kwa fadhila zao, kwa ukarimu wao, kwa kunijali.
Tunawaalika watu, tunawaalika wadau mbalimbali, wafadhili ambao wanaweza wakawafikia watu kama kina Fadina, waje hapa kwenye taasisi yetu waonane na sisi wataalamu. Wagonjwa wako wengi ambao wana mahitaji kama hayo, kwa hiyo tunawakaribisha waje ili tuweze kuwapa huduma zetu ambazo ni nzuri na ni bora, na hivyo watu wetu wataweza kurudi katika hali zao za kawaida.